Mtazamaji, tusalie kwenye muktadha huo huo wa siasa ambapo chama cha Orange Democratic Movement kimetoa wito kwa wafuasi wake kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto mwaka ujao ili kukipa fursa zaidi katika kubuni serikali ijayo. Kiongozi wa chama hicho Oburu Oginga na baadhi ya makatibu wa wizara kutoka eneo la Nyanza walisema kuwa eneo hilo sasa linanufaika kutokana na miradi ya serikali kufuatia uongozi wa Rais Ruto baada ya kutengwa kwa miongo mingi. Matamshi sawa na hayo yalitolewa na spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula katika kaunti ya Bungoma.
When we are going to sit with President Ruto for fair sharing, he is going to ask me, Oburu, how many votes, how many councillors, how many governors have you brought on the table? You are the ones to give us the power. You are the ones to give us the strength. You are the ones to give us the means of negotiating with President Ruto.
We thought that we needed a Luo to be president for Nyanza to be developed. And yet, William Ruto is not Luo and is doing a lot of great things in Nyanza. All you need is a nationalist leader like William Ruto.
As a president, he has managed to bring this country together. When we talk about the developments, when the senator speaks of what is happening in Homa Bay County, it's a replica of what is happening in each and every part of this country.
Kwa miaka 3-4 Ruto amekuwa hapa zaidi ya mara 10 kwa mambo ya maendeleo. Yeye hakuja hapa kutafuta pombe, anakuja kwa mambo ya maendeleo.